Serikali wilayani Hai mkoani Kilimanjaro imewaondoa kwa muda mawakala waliokuwa wamepewa mamlaka ya kukusanya kodi na ushuru katika maeneo ya kibiashara na kuweka watumishi wake ili kubaini uhalisia katika ukusanyaji wa mapato ya serikali kuu na halmashauri. Hatua hiyo inafuatia kusuasua kwa makusanyo ya mapato ya serikali na halmashauri kwa lengo la kubaini endapo mawakala wanaleta ufanisi katika jukumu hilo. Mwandishi wetu Enos Masanja ana taarifa zaidi.
Makusanyo yanayosimamiwa na TRA yamevuka lengo kwa asilimia 205 baada ya kukusanya milioni 592 siku chache tu baada ya serikali kufuatilia kwa karibu vyanzo vya mapato ikiwa ni pamoja na mashamba makubwa ya kahawa ambayo huko nyuma yalikuwa hayalipi kodi na tozo mbalimbali kwa halmashauri.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Chemka ni kituo ambacho walikuwa wanadai serikali ya kijiji wanakusanya milioni 18 kwa mwaka. Kwa hiyo kwa mwezi wa 9 wakaanza tarehe 1 mwezi wa 9 mpaka tarehe 30 wakakusanya shilingi milioni 22 kwa mwezi. Na mwezi wa 10, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ulioisha juzi, ukijumlisha ya mwezi wa 9 na wa 10 ni milioni 41 na laki 7.
Hizi ni taarifa njema ambazo zimemwamsha mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro kutoka ofisini kwake na kutembelea wilaya ya Hai.
Tanzania inaangamizwa na watu wasio na dhamira ya kuijenga. Kwa mimi napenda leo kupongeza dhamira hii ya dhati ya kutaka halmashauri hii na wilaya hii ijikusanyie mapato yake kutokana na vyanzo vyake yenyewe, kutengeneza na vyanzo vingine.
Makusanyo hayo sasa yamewapa rungu polisi katika kushughulikia wanaokwepa kodi, ambapo kiasi cha shilingi milioni 8 kati ya zile zilizokusanywa kimetumika kununua pikipiki tatu za doria na ambazo zimekabidhiwa rasmi kwa jeshi hilo.
Hili ni jambo jema, tungependa hata wadau wengine waweze kufanya utaratibu wa kuweza kutupatia vitendea kazi.
Wilaya Hai ilikuwa ni miongoni mwa wilaya zilizokuwa zinanyoshewa kidole kwa ukusanyaji duni wa mapato, na tambo zinazopigwa hivi sasa huenda zikaifanya kuwa kinara katika ukusanyaji wa mapato, hasa kutokana na vyanzo vipya vinavyoibuliwa ikiwemo tozo mbalimbali kwa wafanyabiashara wa sekta ya kilimo na utalii. Enos Masanja, Azam News, Hai.